Mpendwa mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Jacob Emmanuel Mlawi, na siku ya leo ninakuletea somo letu ambalo linasema namna ya kushughulika au kushughulikia vita ya toka tumboni, na siku ya leo tuko sehemu ya 4, na ninaomba kabla ya kuendelea niombe kwa ajili yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe unayekusudia mema kwenye maisha yetu, niko mbele zako nikikutukuza, niko mbele zako nikilinua jina lako kwa namna ambavyo e Bwana unasema na maisha ya mtu, kwa namna ambavyo umekusudia kukomboa kizazi chetu. Baba, ninakusihi anayekwenda kusikia ujumbe huu usiwe ni ujumbe wa kawaida, lakini ukawe ni ujumbe ambao umebeba kusudi kwenye maisha yetu na unapenda kutuponya na kututoa kwenye kila kongwa. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, nimeomba na kuamini, wote tuseme amen. Mpendwa, kama nilivyokuambia hapo awali, tunaangalia somo linalosema namna ya kushughulika au kushughulikia vita ya toka tumboni, na tuko sehemu ya 4, na tuko kwenye kitabu cha Zaburi ile 22 mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema hivi: naam, wewe ndiwe uliyenitoa tumboni, ulinitumainisha matitini mwa mama yangu. Kwako nalitupwa tangu tumboni mwa mama yangu, ndiwe Mungu wangu. Usiwe mbali nami, maana tabu i karibu, kwa maana hakuna msaidizi. Zaburi ya 58 mstari wa 3, Biblia inasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sasa mpendwa muombaji, leo natamani niongee na wewe ambaye roho ya kukataliwa inakutesa. Wewe ambaye kazi imekukataa, biashara imekukataa, elimu imekukataa, ndoa imekukataa, mahusiano yamekukataa. Kwa maana halisi roho ya kukataliwa inatesa maisha yako. Nazungumza na yule ambaye mpaka hapa napozungumza ana mapambano, yani ana mapambano kwenye maisha yake. Ni mpambanaji ambaye katika maisha yake amepambana kiume ili aweze kufanikiwa, lakini bado anaona giza kwenye maisha yake. Nazungumza na mtu anayemjua Mungu, mchapakazi mzuri, elimu nzuri, bidii ya kutosha, lakini hakuna jambo linalofanikiwa au linalofikia mwisho mzuri kwenye maisha yake. Kumbuka maandiko yanasema katika waraka wa 3 wa Yohana ule mstari wa 8b, kwa kusudi hili Biblia inasema mwana wa Adam alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8b. Kwa maana nyingine, mtu anaweza kuishi ndani yake, lakini adui anamtawala na anatawala maisha yake. Yaani mtu anaweza pia akawa anaishi, lakini ndani yake adui anatawala maisha yake, na huyu mtu anapita kwenye mateso kupita kawaida. Kwa wale mlio maofisini au kwenye biashara, napenda kuuliza kitu cha namna hii. Hujawahi kuona mtu anafanya kazi au biashara nzuri na anapata hela, ana njia nyingi za marupurupu na fedha nyingi za ziada, lakini miaka 20 hajawahi kufanya jambo lolote wala alama katika maisha yake. Yani huyu mtu ana kiwango cha kupata kipato ambaye kipato chake ni senti ndogo tu. Yaani huyu nazungumzia mtu mwingine, senti ndogo tu anapata, lakini anafanya maendeleo, anasomesha, anajenga, anawekeza, ana heshima yake kwa jamii ni kubwa. Yani jamii inamchukulia kama mtu wa maana, lakini anapata fedha ndogo, lakini unashangaa anafanya mambo makubwa. Mpendwa mwombaji, si kweli kwamba kila aliye maskini ni mvivu. Hapana. Mambo mengine ni vita katika ulimwengu wa roho, na vita mbaya kuliko yote ni vita ya tangu tumboni. Katika maandiko niliyosoma Zaburi ile ya 22 mstari wa 9 anasema wewe Mungu ndiye uliyenitoa tumboni, na mstari wa 10 anasema kwako nalitupwa tangu tumboni. Hili ni neno kubwa, ni neno gumu mpendwa, lakini leo nataka hivi niseme kitu cha namna hii. Leo unaona anaishi, lakini Kiroho hayupo, pengine alishatupwa shimoni na kuzikwa, yeye hajui. Mfano mzuri anasema tutoe hii mimba. Yaani kuna mtu anasema kabisa tutoe hii mimba, maana anakataa, lakini baba anasisitiza nitakuua, yani nitakuua wewe na hiyo takataka tumboni. Yaani mama amebeba mimba, alafu baba anamwambia tutoe, alafu mama anakataa, baba anaanza kutoa matamko, nitamuua huyo mtoto toka tumboni. Na katika vitu ambavyo baba na mama hajui ni kwamba mtoto anasikia sana akiwa tumboni na anafurahi sana na anaweza kuchukia, yani anaweza kucheza akafurahi kama neno lililotamkwa ni zuri. Nitakupa mfano. Baba mmoja na mke wake walipata mtoto na walipata watoto watatu wa kike. Baba alivyobeba ujauzito wa 4, mama akamwambia kama utanizalia tena malaya, wewe na malaya wenzako mnahama nyumba hii. Sasa umeona mpendwa, jinsi huyu mtu anakataliwa tangu tumboni. Elewa, kila jambo unaloliona leo lazima lianzie ulimwengu wa roho na linaambatana na mtu tangu tumboni. Na elewa maneno yanaumba. Andiko linaonyesha huyu amezaliwa, ametambua vita yake, anamlilia Mungu katika mstari wa 10b kwa pamoja anasema tulitupwa, yani wewe ndiye Mungu wangu, lakini anamlilia Bwana kwamba yawezekana alitupwa tangu tumboni. Sasa mstari wa 11 anamwomba Mungu, usiwe mbali nami, maana tabu i karibu na hakuna msaidizi. Inawezekana hiki ndio kilio chako mpendwa, lakini tutakwenda kuomba hapa. Zaburi ya 58 mstari wa 3 anasema wasio haki wamejitenga tangu tumboni kwao. Manake roho ya matengano au roho ya kutenga inaambatana na huyu mtu, hivyo hakuna kitu chochote atakachokutana nacho au atakayekutana naye ambaye atakuwa sehemu ya maisha yake, manake ni mtu anayekataliwa. Anasema wakisema uongo. Kwa hiyo unakutana tu na watu wanasema uongo, wanakuambia vitu vya uongo, wanakudanganya, unakuwa ni mtu wa kufilisika kwa sababu tu kila hata ukiachilia fedha yako lazima kila kitu kivurugike. Naomba nikwambie kitu cha namna hii ya kwamba ipo neema, ipo neema ya kupona katika jina la Yesu Kristo. Naomba tuombe. Baba uliye hai, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna kama wewe e Bwana. Ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya mtu huyu anayenisikia saa hii. Yamkini amesema uongo, uongo umeachiliwa toka tumboni kwake. Yamkini roho ya kukataliwa iliachiliwa tangu tumboni kwake. Yamkini ana vita ambayo ilianzia tangu tumboni, alinenewa mabaya tangu tumboni, alitamkiwa mauti toka tumboni, na ndio maana vitu vyake vinakufa. Baba, niko mbele zako nikiomba toba na rehema kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameteseka kiwango hiki, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, huyu mtu akakombolewe, hiyo roho ikamwachie, roho ya uongo, roho ya kudanganywa, roho ya kukataliwa, kila vita iliyoelekezwa kwenye maisha yake, kwenye uchumi wake, chochote kilichoelekezwa kwenye maisha yake ni mwisho katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, huyu mtu akakombolewe, huyu mtu akaponywe na kukuona katika nguvu, weza ishara na katika miujiza. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen.